Tunasubiri hapo baadaye mchezo wa ligi kuu ya NBC Mnyama Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Tulikuwa hapa tukifuatilia draw ya ligi ya mabingwa Afrika na baadhi ya mashabiki wa Simba, na hapa tunazungumza nao. Simba dhidi ya Ahly, lakini Young Africans dhidi ya Masandawana kutokea kule bondeni Soweto, Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns. Vipi ndugu yangu?
E bwana, shwari. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatimaye leo ndo siku ambayo tulikuwa tunasubiri wapenzi wengi sana wa soka. Draw imepangwa, kila mtu ameweza kumjua mpinzani mwenza. Mimi kwa upande wangu, kwa Simba yangu, tumepata mpinzani ambaye sio ambaye tulikuwa tunamtaka. Mimi kwa upande wangu nilikuwa namtaka sana Masandawana kwa sababu Nimemind kinoma yani, Yani nimechukia mno.
Kwa umemind yani. Kasirika. Hataki.
Yani kwanza kitu kingine watu wasichokijua, yule goalkeeper Williams, yule Ronwen Williams, mimi yule ni kaka wangu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana aje Tanzania. Sasa nikajua atakuja kwa ajili ya tiketi ya Simba. Sio mbaya, amekuja kwa wapinzani pia, tunashukuru. Draw tumeifurahia watu wengi sana. Sisi kama Simba, unajua ukiangalia kwenye mwenendo wa ligi hatuko vizuri sana. Nguvu zetu sasa hivi Simba nadhani tunaenda kuzihamishia kwenye klabu bingwa. Mimi nadhani amekuja mtu sahihi, mtu ambaye tunamweza. Sisi uchezaji wetu sisi na National Ahly tunawezana nao. Wale ni watu ambao wanamiliki mpira, ndio aina ya Simba. Ndio maana wenzetu wameshindwa kuwafunga kwa sababu unaona kabisa Yanga akipata mpira yeye anakimbia golini. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu sahihi ambaye sisi tulikuwa tunamtarajia kumpata. Unajua sisi tulikuwa tunatamani yoyote aje. Kwa hiyo tuliopewa pia ni mpinzani sahihi, lazima tupambane kwa jasho na damu. Mwaka huu sisi Simba tunataka twende nusu finali. Kuishia robo finali imekuwa ni kawaida sana kwa Simba yangu. Nadhani kupitia Ahly sisi tunatumia kama njia kwenda kwenye nusu finali.
Ahly ni njia kwa Simba kwenda nusu finali ndugu yangu?
Ni njia kwa sababu sisi tuna malengo sana. Unajua miaka yote karibia mwaka wa 4 tunaenda ni robo finali, robo finali. Tumechoka kuitwa mwaka robo, tubadilishe walau tuitwe mwaka nusu mwaka huu.
Na least mambo yabadilike.
At least mwaka huu.
Ahly huyu huyu bingwa mtetezi, mnaamini mnapapatuana naye kwa Mkapa na kule kwao?
Huyo huyo, simuona mechi ya kwanza hapa ambayo tulicheza nayo kwenye mashindano ambayo yana hadhi kubwa. Ukiangalia EFL ilikuwa ndio mashindano ya bei kubwa kuliko hata klabu bingwa pengine. Lakini umeona hapa tumetoshana naye nguvu na ni umakini kidogo tu Ali. Umeona kwake tumetoka 1-1. Kilichotofautisha ni kwamba tuliruhusu magoli mengi nyumbani. Lakini mimi na imani Ali huyu atakuja hapa Tanzania, tutampelekea pumzi ya moto, tutamchoma kwenye tanuri la moto, tutaenda kule kwake kwenda kuziba na kupata alama ili kusudi twende. Bwana walomtaka amekuja.
Mtani amemtaka Masandawana, hatimaye Mamelodi huyu hapa.
Hatimaye Mamelodi huyu bwana anaangalia shughuli pale Alende katikati pale. Kuna mwamba anaitwa Mvala, Chris Mudau pale mbele shughuli lile. Golini Williams, ni kipa ambaye hafungiki. Bwana mimi naona ni mtu ambaye alikuwa anakimbilia kifo. Yanga alikuwa anapambana na mamba nchi kavu, sasa amekimbilia mtoni ambako mamba anaweza zaidi kufanya vita. Mimi nadhani watabadilisha tu aina ya kifo, watachagua wao wachinjiwe shingoni au wachinjiwe kisigoni, lakini kifo kiko pale pale. Yule ana ugenini wala nyumbani. Yule ana kwa Mkapa hatoki mtu. Yule kila uwanja kwake ni nyumbani. Kwa hiyo atashinda hapa. Mimi nadhani mtoto mdogo amelilia wembe, sasa wamempa umkate. Naam.
Shukrani sana.
Asante.